Mimi naitwa Masele Hussein Masunga.
Naona umejitokeza kuchukua fomu.
Ni utaratibu wa kawaida wa chama chetu.
Sawa sawa. Kwa nini umekuja leo na sio jana?
Nimekuja leo kwa sababu hii ni awamu ya 5. Kwa hivyo kwa vyovyote namba 5 ndo namba ya bahati. Mgombea wetu wa rais wa Jamhuri ya Muungano amechukua fomu siku ya Jumatano. Mgombea wa urais Zanzibar amechukua fomu Jumatano. Kwa hivyo na mimi nikaona nichukue Jumatano, kwa hiyo nakwenda na line hiyo hiyo.
Unazungumziaje mapokezi kwenye ofisi hii ya chama?
Mapokezi ni mazuri, watendaji wamejiandaa na wana CCM wengi wamejitokeza kugombea na kuchukua fomu, lakini mgombea atakayechaguliwa ni mmoja. Kwa hivyo nafikiri wana CCM watakuwa tayari kumwachia mgombea mmoja ambaye atasimama kwa niaba ya chama.
Sawa sawa, tunaona umeshikilia fomu, pengine labda kwa faida ya wapiga kura wako, ungetuambia unawania jimbo gani?
Yeah. Mimi nalitaka jimbo la Segerea.
Segerea.
Yeah.
Kwa nini Segerea na isiwe Ukonga au wapi?
Nimekuwa Segerea kwa zaidi ya miaka 20. Naitambua Segerea.
Unazungumzia, unapata picha gani kulingana na haya mapokeo juu ya uchaguzi mkuu?
Uchaguzi mkuu wa mwaka huu utakuwa ni uchaguzi wa kawaida. Utakuwa ni uchaguzi wa kawaida, hakutakuwa na jipya. Itakuwa vyama vya upinzani vitashiriki, lakini Chama cha Mapinduzi ndio kitakachoibuka na ushindi. Wembe ni ule ule, utabadilishwa upande tu.
Nini hasa ambao limepelekea uchaguzi huu uone ni wa kawaida?
Kwa sababu ya kazi zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi, serikali ya Chama cha Mapinduzi, kazi kubwa imefanyika na Watanzania bado wana imani. Na kama ukitaka kuangalia kwa kawaida tu unaweza ukaona katika majimbo mengi mpaka sasa wagombea wameshajitokeza kwa wingi. Hiyo inaonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama kinachokubalika. Kwa hivyo hiyo ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba chama kinakwenda kushinda uchaguzi mkuu kwa kishindo kikubwa.
Kwa hiyo neno moja labda kwa Chama cha Mapinduzi kulingana na huu utaratibu ambao umeuona.
Neno moja ni kwamba sisi tuna wagombea ni wengi, lakini atakayeshinda ni mmoja. Kwa hivyo natoa wito kwa wagombea wenzangu kwamba tuwe tayari atakaposhinda mmoja tumuunge mkono. Kikubwa tutangulize maslahi ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa. Haraka haraka unaweza kutuambia lini unarudisha fomu?
Wamesema kabla ya Ijumaa. Kwa hiyo katikati hapo siku yote naweza nikarudisha.
Ninaitwa Kisena Fred Kisena kutoka jimbo la Ukonga. Nimekusudia kutia nia kuchukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Ukonga. Kwa mujibu wa utaratibu wa chama chetu, utaratibu umekuwa ni mzuri sana namna upatikanaji wa fomu, lakini vile vile mchakato mzima, na tunategemea kuwa uchaguzi huu utakuwa ni mzuri, wa huru na wa haki. Tunaamini taratibu za chama na maelekezo yaliyotolewa tutaendelea kuyafuata, tutaendelea kuyatekeleza miongozo yote pamoja na maelekezo kwa pamoja.
John Rioba ni mtiania ubunge jimbo la Segerea. Nimeamua kujitokeza kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, kama kijana, baada ya kuona changamoto nyingi katika jimbo la Segerea na Mheshimiwa Rais Magufuli, mpendwa wetu, anapenda vijana wachapakazi wanaojituma. Ndio maana nimejitokeza leo hii kuchukua fomu, kuunga juhudi zake, lakini pia hiki ni chama cha wanyonge, chama chetu ni cha kidemokrasia. Zoezi limekwenda vizuri, hakuna kuangaliana sura, tajiri au maskini, yeyote anayo nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo letu na hata majimbo mengine. Wanachama wamejitokeza wengi nchi nzima, kwa hiyo tumetimiza wajibu wetu. Kinachosubiriwa sasa ni kusubiri kura za maoni muda utakapofika, pia vikao vifanye uteuzi kwa kuzingatia kanuni, taratibu na sheria. Na mimi ninaamini kwamba chama kitatenda haki na kila mtu atapata stahili yake, na kama una sifa, umejitokeza bila kujali wewe ni maskini, ni tajiri, ili mradi unayo nia ya dhati ya kuwatumikia Watanzania katika jimbo lako, hususan jimbo la Segerea. Mimi binafsi ninamheshimu sana na namkubali sana Mheshimiwa Rais Magufuli.
Kwa sababu amefanya mambo makubwa sana katika nchi yetu. Nadhani baada ya Mwalimu Nyerere anafuata Rais Magufuli. Kwa hiyo sisi vijana tuko na yeye, sisi wananchi wa Segerea tuko na yeye, na tunaamini kwamba nchi yetu sasa itakimbia kimaendeleo. Sina mengi ya kusema. Baada ya kuchukua fomu, mimi narudi jimboni na kusubiria vikao vya uteuzi vifanye kazi yake. Asanteni sana.
Leo niko katika ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Nimetumia haki yangu ya kikatiba kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi mwenye sifa zote kuweza kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge. Kama ambavyo wanawake tumehamasishwa, basi na mimi nimejitokeza kuchukua fomu katika jimbo la Ukonga. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa wale watu 85 mpaka sasa hivi waliochukua fomu kugombea ubunge katika jimbo la Ukonga.
Jina langu naitwa Idi Mkoa, katibu wa CCM wa wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Niwashukuru waandishi wa habari kwa kutembelea kuja kuona uwazi ambao wanafanya na chama chetu, na hii ametuonyesha Mheshimiwa Rais kule Dodoma. Zoezi linakwenda vizuri la uchukuaji wa fomu ambalo limeanza jana tarehe 14. Jana mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Mpaka sasa tarehe 15 ya leo, muda huu mnanihoji hapa, jimbo la Ukonga tu wameshajitokeza wanachama 85. 85 mpaka sasa. Lakini jimbo la Segerea wameshajitokeza wanachama 51 mpaka sasa. Na jimbo la Ilala wamejitokeza wanachama 12. Maana wilaya yetu sisi ya Ilala ina majimbo matatu, jimbo la Ilala, Segerea na jimbo la Ukonga. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa na nje mmeona foleni, bado tunaendelea kuwakaribisha wanachama waje, na kwa kweli wamejitokeza kwa wingi kwa sababu wanaona katika uchaguzi wa mwaka huu hakuna figisu, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo chama kimewavutia na hasa utendaji wa kazi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.